Si sote twajua kwamba tuko napitia vita ya magaidi wa ADF, na hiyo inaweza kusisimua kila mtu na zaidi sana kwa majeshi wa FARDC na UPDF ambao wanakuwa ndani ya hizo ma operation za pamoja Shujaa, ambapo wanakuwa wakipigana na huyo adui, wasiweze kubaki wakigaragara, wasiweze kujiingiza ndani ya mambo ambayo haifanane mambo ya vita, kwa sababu tunajua kwamba huyo adui kwa wakati ya mwisho wa mwaka atapenda aweze aendelee kutatiza ili wananchi wasiweze kushiriki kusherekea siku za kuzaliwa kwa Yesu na siku za kumaliza mwaka, yaani hizo masherehe wakiwa na utata, na ndio maana kwetu tunasema kwamba ni sharti waweze kuingilia ndani ili waweze kufuatilia kwa kuweza kutuletea usalama, na zaidi sana tunaomba kwa coordination ya hizo ma operation za pamoja ya Shujaa waweze kuona namna gani wanaweza kupangilia ili waweze kuanzisha hiyo vita ya kuweza kumfyeka huyo adui ADF ndani ya mtaa wa Irumu, kwa sababu tumeweza kuangalia kama hakuna hata ma operation fulani ambazo ziko nafanyika ndani ya mtaa wa Irumu ili waweze kumfyeka huyo adui. Kila siku tunakuwa tukileta habari kwa ajili ya huyo adui kwa gisi anakuwa akipita barabara nambari 4 akiweza kukimbia vita ambayo iko napitika huko Mambasa na ng'ambo ya Kubapere, na inakuwa ndani ya lengo ya huyo adui kwa kuweza kurudilia kambi zake za zamani, na ndio maana tunaenda kuta kwamba usultani ya Banyali Chabi na Walese Vonkutu ndio inakuwa mahali ambapo huyo adui aliweza kukaa siku nyingi, na inakuwa bastion kabambi ambazo zinakuwa ndani ya Walese Vonkutu na inakuwa epicentre, ni kusema kwamba ni mahali ambapo huyo adui ameweza kukaa siku nyingi na naelewa zaidi, na ndio maana tunaomba sisi ma operation za pamoja ziweze kufanyika.